Na wasalimu asubuhi ya leo, hamjambo? Basi Bwana Yesu asifiwe. Asalamu alaikum. Kwa ndugu zangu ambao mna matatizo ya kupooza, wengine wamepooza mikono, wengine miguu, wengine pande moja, wengine mwili wote, na imejaribiwa hospitali imeshindikana. Umetumia madawa za habo zimeshindikana. Nakupatia mbinu ambayo inaweza kukusaidia wewe. Angalia tu mahali ambapo mbwa imelala, mbwa wa kawaida, usimwamushe, wacha alale mpaka akiinuka. Hiyo sehemu kabla haijakuzwa na kitu kingine, chukua ule mchanga kutoka pale. Ule mchanga ambao mbwa ilikuwa imelalia, chukua pale, alafu uende uongeze kwa maji ya mtu mwenye amepigwa na stroke. Unaelewa? Ongeza kwa maji ya mtu mwenye amepigwa na stroke, alafu aoge kwa siku 14. Hilo liendelee kwa siku 14. Anaoga mara mbili kwa siku, asubuhi na jioni, na unaongeza hiyo mchanga ama huo udongo hapo ndani. Kwa muda wa siku 14 atakuwa ako sawa. Mambo ya stroke pia inasumbua watu wengi, lakini mimi siwakatazi kwenda hospitali, ila mashauri yangu ni kwamba mwende hospitali. Ikiwa imeshindikana kwa hospitali, ndio unaweza fuata hizi video zangu, itakusaidia. Na waomba, mimi sitaki matatizo na government, sitaki matatizo na serikali. Oh, wewe umezuia watu kwenda, umekataza watu. Hapana, mimi nataka nikuambie hivi, kila mafundisho yenye nafundisha hapa na yanahusu mambo ya hospitali na sayansi, fanyeni hiyo vitu vya sayansi na hospitali mpaka isindikane. Ikiwa imeshindikana, ndio kuja kwa video zangu, kwa sababu mimi zangu ni mambo ya rohoni, dimension za kiroho. Hata hii nikikwambia mchanga ni vitu vinavyoonekana, lakini dimension ni ya kiroho. Ndio maana unaona nakwambia nienda hospitali kwanza, ikishindikana, umeona mmepoteza tumaini, tumaini limebaki Mungu, basi ingia katika Dr. Wilson Swahili Channel, tafuta video zake, unaweza kufuata 1, 2, 3 zikakusaidia. Mungu akubariki. Basi hiyo area itakuwa imesolviwa. Lakini pia kama ukipata konokono, alafu utoe maji yake ya konokono uchanganye na yai la kienyeji, yule mgonjwa anaweza kukunywa asubuhi kijiko, jioni kijiko, atakuwa sawa. Wakati unafanya vile, hakikisha umechanganya kidogo juisi ya konokono katika mafuta ya lotion yoyote ama Vaseline ama nini, utampaka mgonjwa maeneo ambapo amepata hiyo matatizo. Unampaka, wengine wamepoza miguu, wengine mikono, wengine saidi fulani ya mwili, unapaka kwa muda siku 14, utaona huyo mtu ako salama. Mambo haya nafundisha ni very simple, lakini yajaribu mwanangu, utaona utasaidika. Asante. Nimetatua watu wengi walio na matatizo haya, ndio maana wapatia hizi vitu free. Na nyinyi ambao mna fuata mambo haya na mtaki kwenda hospitali, nendeni hospitali kwanza. Tafuteni suluhisho kwa hospitali na vile sayansi itawaambia. Ikishindikana, hamuna mwelekeo na matumaini, rudi kwa Tayo sasa ndio upate mwelekeo. Asante, Mungu akubariki, tukutane kwa video ingine. Basi asante.